والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. Tulifika katika aya ya 4 na inshallah tutaondokea leo kwenye aya ya 5 na tutaendelea na zinazofuata mbele yake kadiri muda utakavyoruhusu. Walladhina kutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum, na watu wote waliouawa kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu hazipotei bure amali zao. Sayahdihim, Mwenyezi Mungu atawaongoza, wayuslihu balahum, na awatengenezee mambo yao, wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, na atawaingiza katika pepo aliyowatambulisha au aliyoiwekea vielelezo vya kutambulikana kwa ajili yao. Sayahdihim wa yuslihu balahum, sayahdihim, atawaongoza. Dhamiri inarudi kwa watu waliouawa katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Alladhina kutilu fi sabilillahi, watu waliouawa katika kupigania kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Falan yudhilla a'malahum, hazitopotezwa bure amali zao. Sayahdihim, Allah atawaongoza, wayuslihu balahum, na awatengenezee mambo yao. Yani sayahdihim ila ma yanfa'uhum fi dunya wal akhirah, atawaongoza Mwenyezi Mungu kwenye yale yatakayowapa manufaa duniani na akhera. Wao watakuwa ni wenye kumudu kabisa na watakuwa wanafanya kwa mapenzi ya nafsi zao mambo ambayo kwao wao yatakuwa na faida duniani na akhera. Ila sayahdihim, maana yake zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu atawaongoza kwenye maisha yao ya kiroho katika mazingira ya barzakhi mpaka siku ya mahshari, mpaka kufaulu kuingia kwao peponi watu waliokufa mashahidi. Bitawfiqihim ila al-amali salih wa irshadihim ila aljannati daril abrar, atawaongoza wakiwa duniani. Watu wapiganiao dini ya Mwenyezi Mungu duniani huongozwa katika kusibu ila al-amali salih, kufanya mambo yaliyo mazuri, wa irshadihim, na Mwenyezi Mungu huwaelekeza watu hawa ila aljannati, huelekea kwenye yatakayowapelekea peponi, daril abrar, ambao ni mji watakaoishi watu wema. Kwa hiyo duniani watu wanaopigania dini Mwenyezi Mungu huwapa uongofu wao, wakawa wanayafanya kwa kupenda bila ya kulazimishwa mambo ambayo yanakuwa ndiyo sababu ya kuwapelekea wao kuingia peponi. Na baada ya kuondoka duniani, kama watauawa kwa sababu ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, wamekufa hali ya kuwa wanajitahidi kupigania dini, Mwenyezi Mungu anawaongoza pia katika maisha yao ya kiroho mpaka kuvuka vikwazo vyote vya mitihani ya kiakhira na wanafaulu kuingia peponi. Sayahdihim, atawaongoza Mwenyezi Mungu, wayuslihu balahum, na awatengenezee mambo yao. Ai, maana yake wayuslihu haluhum wa sha'nuhum, Mwenyezi Mungu yuslihu halahum wa sha'nahum, anawatengenezea hali zao na mambo yao kwa ujumla, wanakuwa ni watu waliofanikiwa. Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, na atawaingiza peponi aliyowatambulisha, au pepo ambayo imetambulishwa kwa ajili yao. Arafaha, Mwenyezi Mungu kaitambulisha pepo hiyo, lahum, kuwatambulisha hawa wenyewe. Yani maana ya maneno haya, wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, wayudkhiluhumul jannata, atawaingiza Mwenyezi Mungu watu waliopigania dini peponi, dara naimi, ambayo ni nyumba au mji wenye neema nyingi. Bayanaha, Mwenyezi Mungu kaibainisha pepo hiyo, lahum, kuwabainishia watu hawa walioishi kidini, bihaithu, kwa namna ambayo, ya'lamu kullu wahidin manzilahu, kila mmoja kati yao anajua mahala pake, anajua daraja yake. Wayahtadi ilaihi, na kila mmoja katika watu watakaofaulu kuingia peponi anaelekea moja kwa moja mpaka mahala pake mahsusi palipotengwa kwa ajili yake. Qala Mujahidun, amesema Imam Mujahid, yahtadi ahluha, wataongozeka watu wa peponi, ila buyutihim, mpaka wafikie kwenye majumba yao, wa masakinihim, na kwenye makaazi yao. La yakhtauna, hawawezi kukosea au kupotea. Kaannahum sakanuha mundhu khuliqu, wanajua wapi mtu aende, kama kwamba mazingira ya huko peponi wameshawahi kuishi tangu walipoumbwa. Inaelekea au inawezekana mtu akawa hajafahamu maana ya kipande hichi cha maneno wayudkhiluhumul jannata arafaha lahum. Maana yake ni kwamba pepo ni pana kubwa, eneo lake ni kubwa, na watu wanaoingia peponi hawajapatapo kuiona hiyo pepo hata siku moja. Hapa watu wapo duniani wanaisikia ikisimuliwa hivi hivi tu, mpaka wakikaa barzakhi bado kwa wao pepo inakuwa ni hadithi. Na pahala palipokuwa papana, pana eneo kubwa, wanaokwenda hapo wageni, kutakuwa na uwezekano wa kwamba wao wapotee, na kwa maana hiyo watakuwa wanayo haja ya kupata dalili, mtu wa kuwaongoza, kila mmoja apelekwe mpaka kwake. Maana kila mtu ana eneo lake, sio kwamba wanakwenda kule pakapigwa mnada halafu kila mtu atie bei anunue. Kila mmoja ana pake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu maana ya kusema kwamba anawaongoza kufikia peponi alipowatayarishia, mtu akiondoka kwenye uwanja wa hisabu akiambiwa nenda peponi, moja kwa moja anakwenda mahala pake palipotayarishwa kwa ajili yake bila kukosea. Na ndio maana Mujahidi akasema watu watakaobahatika huenda peponi wanakwenda huko peponi, kila mmoja kwenye daraja yake, mahala pake alipotengewa kwa ajili ya amali zake, bila ya kukosea, kama alishaishi mahala huko tangu azaliwe au tangu aumbwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaandaa mazingira ya kwamba atakapomwambia mtu yoyote nenda peponi kwako, basi anakuwa ana namna maalum aliyotayarishiwa ya kumwezesha kufika huko bila ya kukosea. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kufanya lolote lile. Akitoka mtu katika uwanja wa hisabu kafaulu kuenda peponi, anakwenda zake kwenye pepo ya daraja yake iliyotayarishwa kwa ajili yake bila ya kukosea. Hiyo ndo maana ya maneno wayudkhiluhumul jannata, atawaingiza Mwenyezi Mungu watu waliopigania dini na wakaondoka duniani hali ya kuwa wana mapenzi na dini yao, waingie peponi ambayo Mwenyezi Mungu keshawatayarishia namna ya kufika mahala pao mahsusi. Wametayarishiwa mazingira ya kujua wapi kila mmoja nyumba yake au mji wake upo, na atakwenda huko bila ya kukosea. Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, atawaingiza Mwenyezi Mungu kwenye pepo ambayo kawatambulisha, imetambulishwa pepo hiyo kwa ajili ya wenyewe wanaostahiki kwenda kukaa. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, walladhi nafsi biyadihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ninaapa na yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, yani anamuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyemiliki nafsi yake. Inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, bimanzilihi, atakwenda kukaa kwenye daraja inayostahiki na hadhi yake, fil jannati, peponi. Wa ahda minhu, na atakuwa ni muongofu anayejua zaidi, bimanzilihi, nafasi yake, alladhi kana fi dunya kam ahda, atakuwa anaijua zaidi nafasi yake ya peponi, bimanzilihi alladhi kana fi dunya, kuliko alivyokuwa anaijua manzili yake, nyumba yake, mji wake aliyokuwa anaishi duniani. Yaani mtu anaweza akasafiri miaka 10, 15 mpaka 20 yuko Ulaya, lakini siku atakaporudi tena Zanzibar, pamoja na kubadilika mji na majengo kuongezeka au kubadilishwa umbile, hawezi mtu kukosea kufika nyumbani kwake. Kwa hiyo na mtu atakapotoka duniani kafanya mema na akastahiki kuingia peponi, moja kwa moja akiambiwa nenda zako peponi, anakwenda kwake mahala pake alipotayarishiwa, panapostahiki yeye kwenda kukaa. Hawezi kufanya makosa akaingia nyumbani kwa mtu mwingine, au akatokezea uwanjani kwa mtu mwingine, au pakatokezea utatanishi, watu wawili wamekwenda kuingia nyumba moja. Wayudkhiluhumul jannata, atawaingiza Mwenyezi Mungu watu wema peponi, arafaha lahum, ambayo kishawatambulisha, kila mmoja anaijua yake, kila mmoja anakwenda mahala pake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, Allahumma ja'alna minhum. In tansurullaha yansurkum, ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu atakunusuruni na nyinyi. Yani mkiitetea dini yake anakusaidieni na nyinyi kwenye utetezi dhidi ya maadui zenu. Anajua muna maadui na anajua mnaishi katika maisha na mazingira ya upinzani, lakini na yeye kakupeni kitu chake, kakuwajibisheni kukitumikia. Ikiwa mtawajibika ipasavyo, na yeye ana wajibu wa kukusaidieni. Kwa hiyo watu wote wanaoitunza dini ya Mwenyezi Mungu ni haki ya Mwenyezi Mungu kuwapa msaada hapa duniani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansurullaha, ikiwa mutamnusuru Mwenyezi Mungu, yansurukum, na Mwenyezi Mungu atakunusuruni. Nusura anayostahiki Mwenyezi Mungu kufanyiwa si kama alindwe kwa sababu ya kuogopea maadui zake, watamhujumu, watamshambulia, watamtoa madarakani au vinginevyo. Na kama hayo yangelikuwa yanawezekana, wanadamu wasingekuwa na uwezo wa kumnusuru Mwenyezi Mungu dhidi ya maadui zake. Lakini nusra ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kaleta hapa amana yake, akaiwajibishia itunzwe. Kwa hiyo wale ambao watawajibika ndio waliokubali kufanya nusra au kutoa nusra, na wale ambao ndio waliojifanya maadui ndio wanaohitaji wadhibitiwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaagiza walioamini wailinde amana yake aliyowapa, dini yake, na watakapofanya hivyo yeye atawasaidia dhidi ya shari za maadui zao. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, yani in tansuru dinahu, ikiwa nyinyi waumini mutainusuru dini yake Mwenyezi Mungu, yansurukum ala a'daikum, na yeye atakunusuruni na nyinyi dhidi ya maadui zenu. Kama mtailinda dini yake, basi yeye atakupeni msaada dhidi ya maadui zenu. Wayuthabbit aqdamakum, na atazithibitisha nyayo zenu, musimame kwa ujasiri na ushupavu kiasi kumkabili adui kwa namna ambayo nyinyi mtaweza kuwa ni washindi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wayuthabbit aqdamakum bimaana wayuthabbitukum fi mawatini alharbi, Mwenyezi Mungu atakuthibitisheni vizuri kwenye safu zenu za kijeshi, kwenye viwanja vya mapambano. Kama sharti ya kupigana kwenu mnapigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, msaada wake ni lazima atowe kukusaidieni. Walladhina kafaru, na wale watu ambao wamekufuru, wao ndo wanapingana na hiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Walladhina kafaru, na watu wote waliokufuru wakaikataa dini sahihi ya Mwenyezi Mungu, fata'sal lahum, hawa ni watu wanaokumbana na maharibiko tu, ni watu wa kuharibikiwa tu duniani, hawawezi kutengenekewa. Walladhina kafaru, na watu wote waliokufuru, fata'sal lahum, ni watu wanaostahiki kuharibikiwa tu katika dunia hii. Yani maana ya maneno ni kwamba walladhina kafaru billahi wa ayatihi, watu wote waliomkufuru Mwenyezi Mungu na wakenda kinyume na aya zake, fahalakan wa shaqaan lahum, pamehukumiwa kwa ajili yao kuangamia na kuwa wameshapigwa mihuri kuwa hawa ni watu waovu, wao ni watu wa shari tu, hawana la kheri tamoja litakalosibu kwa upande wao. Wa huwa duaun alaihim, na kipande hichi cha maneno, statement hii ni laana kwao, wanalaaniwa, yani ni maapizo, wanaapizwa, yawafike majanga ya kuwafika na wahukumiwe kuwa ni wapotofu kwa muda wote watakaoishi katika dunia.
Kwa sababu wamekufuru njia ya haki na mwenendo sahihi unaotoka kwa muumbaji wao. Duaun alaihim bitaasati walkhaibati walkhudhlani, wanaapizwa kwa maneno haya kwamba na yawafike maangamio, wapate mikosi ya kuharibikiwa, na siku zote waishi katika udhalilifu kwenye dunia hii. Wa adalla a'malahum, na amali zao inarudiwa tena, amali zao zile zinazoonekanwa njema zinakuwa ni zenye kupotea bure, hazina mwelekeo wa kulipiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo ya kiakhira. Wa adalla a'malahum, yani abtalaha Allahu, Mwenyezi Mungu kazibatilisha amali zao njema. Wa ahbataha, na kaziondolea malipo, hazilipiwi. Liannaha kanat fi taati shaitani, kwa sababu amali zao walizofanya duniani zilikuwa zimeelekezwa zaidi katika taa ya shaitani. Yote walioyatenda waliyatenda kwa misingi ya kutii wito wa shaitani, na yale walioambiwa ya kumtii Rahmani wao wameyaona sio na wameyakataa. Kwa hiyo amali zao haziwezi kulipwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu walifuata ya shaitani. Mwenyezi Mungu Rahmani hawezi kulipa jema lolote lililotendwa nje ya taa yake. Dhalika, Mwenyezi Mungu kahukumu hivyo, biannahum, kwa sababu hawa makafiri, karihu ma anzala Allahu, wameyachukia yote aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaleta dini, wameichukia. Mwenyezi Mungu kawapa amri zake, wamezikataa. Mwenyezi Mungu kawakataza mambo mengi tu, wao ndo walioyapambia dunia yao hayo wakayaimarisha. Sasa hapa chembele cha wasemaji wa mjini, picha haziendi baina ya muumbaji na viumbe wake mwenyewe. Kawapa dini wameikataa, kawaamrisha amri nyingi hawakutekeleza kitu, kawakataza mambo mengi ndiyo waliomtendea. Mradi wakaonyesha upinzani wa wazi, na yote walioyafanya yakatoka nje ya utaratibu wa Mwenyezi Mungu muumbaji. Sasa itastahiki vipi wao kulipwa na mlipaji kazi hii hakufanyiwa yeye? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kawahukumia hivi kupata udhalili wa duniani na kuharibikiwa na mambo yao na kuto kulipwa ujira kwa mema yote wanayoyafanya. Kwa nini? Biannahum karihu ma anzala Allahu, ni kwa sababu wao wameyachukia yote mazuri aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu walijua iko Taurati, mambo yao wakayafanya yakapingana na Taurati. Kwa hiyo Bwana wa Taurati aliyempa mtume wake Musa hakuyakubali mambo yao ambayo yamepingana na Taurati. Na bwana huyu huyu aliyeleta Injili akamkabidhi mjumbe wake kitabu hichi cha mwongozo Injili, waliotenda mambo yao yakapingana na Injili, basi bwana mwenye Injili hawezi kulipa amali zote zilizofanywa zikatofautiana na Injili. Na bwana huyu ndiye aliyeteremsha Qur'ani, akawawajibishia watu mambo mengi kwenye Qur'ani, watu wakapingana na Qur'ani, wakafanya mambo yao kinyume na utaratibu wa Qur'ani. Kwa hiyo bwana wa Qur'ani hawezi kuyakubali mambo yaliyotendwa nje ya utaratibu wa Qur'ani. Si kwa Mayahudi na Manasara peke yao, hata na Waislamu ambao watahitilafiana na mtume wao na kitabu chao, muradi wataisabika karihu ma anzala Allah, wameyachukia mambo yote aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya kuchukia aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, mambo yao pamoja na hayo wanayoyahesabu kuwa ni mema hayawezi kuwekwa katika orodha ya ibada zinazostahiki kulipwa. Dhalika atasu, huko kuhukumiwa mashaka ya dunia na kupotezewa ujira wa amali zao. Dhalika tasu wal idlal, huko kuharibikiwa na mambo yao na kutokulipwa amali zao. Bisababin, ni kwa sababu moja kubwa ya msingi, annahum karihu ma anzala Allahu, hawa watu hawa walalamishi wameyachukia mambo yote aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Aliposema dhibitini zinaa, wao wakaiimarisha zinaa. Kwa hiyo mwenendo wao umehitilafiana kabisa na kitabu. Aliposema amrishaneni, dumisheni sala, wao wakainyongesha sala. Kwa hiyo hakuna anayehimiza sala, ila watu wanahimiza mambo mengine kwa ajili ya maendeleo ya dunia, mradi uendeshaji na usimamiaji wa mambo yao unapingana na kitabu walichopelekewa. Kwa hiyo akiwa Yahudi, akawa Mkristo, akawa Muislamu, atakapomkana mtume wake na akenda kinyume na kitabu chake, mambo yake yanakuwa yamekosewa.
Na maadamu yamekosewa, mlipaji anasema asije akalaumiwa, hatolipa mambo yaliyokosewa. Muelewe fika kwamba Mwenyezi Mungu kaleta mwongozo na akamtuma mjumbe wake makusudi aje akufahamisheni namna ya kufanya mambo yenu ili yakubaliwe. Kwa hiyo kama nyinyi muna create upinzani wa wazi, mkafanya mambo yenu kiulalamishi kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu kwenye mwongozo wake, hato yakubali matendo yenu, pamoja na kwamba wenyewe mtayaona mazuri. Karihu ma anzalallahu minal kitabi, wameyachukia mambo ambayo anzalallahu, kayateremsha Mwenyezi Mungu, minal kutubi, kutoka kwenye vitabu vilivyoteremshwa kama wahai, washarai, na wakazichukia sharia zilizopangwa zitumike kwa mujibu wa vitabu hivyo. Qala Zamakhshari, kasema Imam Zamakhshari, karihu alqur'ana, watu wanaichukia Qur'ani, wama anzala Allahu fihi, na wanayachukia yote aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu hicho, minat takalifi wal ahkami, katika mambo yaliyolazimishwa watu wayatekeleze na hukumu zilizopendekezwa watu watumie hizo katika kuendesha kesi. Liannahum, wanachukia aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu kwa sababu wao qad alfau alihmali wa itlaqin alanani fi shahawati wal maladhi, wameziachilia nafsi zao totally katika kutenda masala ambayo yataridhisha zaidi kwenye matamanio yao na yatawapa wao ladha ya maisha yao ya duniani. Kwa hiyo walipoambiwa wasizini, wao wakasema raha yote ya dunia iko mahala hapa, hapa achiki. Kwa hiyo hukumu zote zilizoteremshwa za kuchukuliwa hatua ya mtu aliyezini zinaonekana za kishenzi, zimetupiliwa mbali, na lile ambalo limekatazwa kwa kuwekewa sharia kali watu wakalihalalisha, linaonekana ndo dasturi, ndo utamaduni huu, ndo utamu wa maisha. Kwa hiyo sharia ikapigiliwa mbali na ukuta, na watu wakaimarisha lililoambiwa lidhibitiwe. Na mifano mingine ya mambo yote kama riba, rushwa na mambo mengineyo, watu wanaona ndo sehemu ya maisha yao ya duniani. Kwa hivyo kitabu kimeachwa kama kilivyo, watu wamepanga utaratibu mpya na wanauhamasisha huo mpya huu wa Mwenyezi Mungu unadhibitiwa. Ole wao watakaotokea kuufufua utaratibu wa Mwenyezi Mungu, waseme sisi tunapenda dini ichukue nafasi. Hao ndo ambao nguvu zote za dunia zitatumiwa kuwadhibiti ili mambo ya dini yasije juu. Kwa hiyo watu wote ambao wanayachukia yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu katika vitabu, mambo yao wanayoyaona ni mema, Mwenyezi Mungu yeye kayakataa, hatoyalipa mambo hayo, kwa sababu aliyoyataka yeye wao wameyachukia, na kwa hivyo yale walioyapenda wao Mwenyezi Mungu na yeye hana habari nayo hata siku moja. Fashaqa alaihim dhalika wataadhamahum. Kwa hiyo suala la kuhuisha dini na sharia zake limekuwa ni mzigo, ni mashaka kwao, na ni suala ambalo gumu kubwa mno. Kwa hiyo dini inawekwa upande, na ukileta udini unakuwa ni adui kwa watu wote wanaopenda dunia. Sasa wewe chagua upendalo katika mawili, starehe duniani, lakini kwa Mungu huna kitu upatacho. Na utakapotaka radhi za Rahmani, ujue utaishi kwenye dunia kwenye mazingira magumu. Hamna third alternative. Aya hizo si maneno yangu, ziko wazi wazi. Walladhina, na watu ambao kutilu fi sabilillahi, watauawa kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, falan yudilla a'malahum, amali zao haziwezi kupotea bure. Mwenyezi Mungu kaahidi atawatunzia amali zao na atawalipa ipasavyo. Na nyongeza, sayahdihim, atawaongoza tu Mwenyezi Mungu watu hawa, wayuslihu balahum, na atawatengenezea jambo lao la kwanza na hilo lijalo. Wayudkhiluhumul jannata, na atawaingiza peponi kama alivyoahidi. Arafaha lahum, pepo ambayo kawaekea vielelezo vya kila mmoja kujua mahala pake. Hawendi kupigana kikumbo kama wanagombania kupata siti ya basi siku za shida ya usafiri. Peponi hakuna vurugu wala watu hawakai foleni, Kila mmoja anakwenda kwake bila ya kubanwa wala kuambiwa sogea huko, kaa foleni ufuate utaratibu. Hamna. Kuna nidhamu nzuri kabisa, kila mmoja anaenda huko bila machofu. Machofu yanaishia pale pale kwenye mauqiful qiyama, pahala ambapo panahitaji kufanywa hisabu na hukumu ya uadilifu. Baada ya hapo tena hamna usumbufu wowote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansuru Allah yansurkum, ikiwa mtamnusuru Allah atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na atazithibitisha nyayo zenu.
mkiwa katika sehemu ya mapambano. Walladhina kafaru, na watu wote waliokufuru, yani wao ni kinyume na hawa walioamini. Walioamini wanapigania dini ya Mwenyezi Mungu. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi, watu walioamini wanapigania dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu. Walladhina kafaru, na watu waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghut, wao wanapambana kwenye njia za taghut ambazo ziko nyingi kama demokrasia, capitalism, masala mengineyo kama hayo. Yote hayo ni taghut. Ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajateremsha dalili ya kwamba utafika wakati viumbe wangu watakuwa wana elimu nyingi na watakuwa wana uwezo wa kujipangia mambo wenyewe, basi nitaridhika na kila watakalolipanga na wafanye tu, ni radhi nao. Hamna dalili kwenye mambo hayo. Dalili imekuja na uzito umewekwa kwenye dini tu. Kwa hiyo fateni reference ya kutoa mielekezo ya mienendo ya maisha kwenye vitabu vilivyoteremshwa, Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani. Hapo mtasibu kwenye lote mtakalolipanga. Lakini ikiwa mnavikiuka vitabu mkajipangia mapya, hayo yote hayaeleweki. Kwa hiyo wote waliokufuru, walladhina kafaru, na watu waliokufuru, fata'sal lahum, wamehukumiwa uharibifu tu kwenye mambo yao ya dunia. Wa adalla a'malahum, na amali zao zinazoonekanwa njema zinakuwa haziwekewi malipo, hawawezi kulipwa. Kwa nini wasilipwe? Ni kama ile aya tuliyosoma kwenye darsa ya kwanza, dhalika biannahum, hawa hawalipwi kwa sababu ipo sababu, hawaonewi wala hakuna upendeleo kwamba hawa wamependelewa na hawa wamedhulumiwa. La, dhalika, Mungu kahukumu hivyo, biannahum, kwa sababu watu wote wanaokufuru wakafanya mambo yao kinyume na vitabu vilivyoteremshwa, karihu ma anzala Allahu, wameyachukia yote aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Wakiambiwa vaini nguo hawataki, musizini wanazini, musilewe wanakunywa mpaka ikafurutuada, mpaka maneno wakakosea kusema, mradi wanafanya jeuri ya wazi. Na Mwenyezi Mungu na yeye atawaonyesha uadilifu kama alivyoahidi, ndivyo atakavyowalipa. Karihu ma anzalallahu, wameyachukia hawa watu yote aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, na kwa sababu ya kuchukia kwao, fa ahbata a'malahum, amali zao zote walizozitenda pamoja na hizo watakazozihisabu kuwa nzuri, hija zao, zaka zao, misaada yao ya kibinadamu na mambo mengine ya kuunga nasabu zao, yote haya mazuri wanaoona wametenda yanakuwa ahbata Allahu, kayaporomosha Mwenyezi Mungu. Ai, maana yake ni kwamba adhhabaha wa adhaha, kayatupilia mbali Mwenyezi Mungu na kayapoteza, hayakupata pahala yalipodhaminiwa yakahifadhiwa. Lianna al-imana, kwa sababu imani shartun liqabuli al-a'mali, imani hiyo ya tauhidi ya kuamini Mungu, kuamini siku ya malipo, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini kadari, kuamini kwa ujumla ni sharti. Shoti mtu awe mu'min ndipo amali zake zikubaliwe. Lianna al-imana, hii ni kwa sababu imani shartun, ni sharti moja tosha, liqabuli al-amali, ya kukubaliwa amali za mtu. Mtu aliyeikana imani yake, amali zake zote zimekosa sharti, haziwezi kupata nafasi, hazikubaliwi. Kwa hiyo yeye akiishi kidemokrasia, kajitoa katika Uislamu, hamasa zake, hisia zake, papara zake, ushujaa wake, kampeni zake kazitoa kuziendeshea dini, anaziendeshea kitu cha batili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye atamtizama kama alivyo, aende na dunia yake, apate ndwele zake. Akishamaliza harakati zake za duniani, siku ya kurudi anakuwa hana tena cha manufaa kitakachomsaidia kule. Kakosa sharti muhimu sana, ambayo kwa hiyo ndo amali zake njema zingekubaliwa. Alipopoteza sharti hii, amali zake njema zote zimekosa mashiko, hazina mdhamini. Kwa hiyo zimekuwa zimepotea bure na hana wa kumlaumu wala kumlalamikia. Washirku, na jambo zima la shirki la kufanya jambo bila ya kumkusudia Mungu mmoja, mahbatu lilamali, hii ni fekta inayopelekea amali za mtu kuporomoka zisilipwe. Kwa hiyo al-imanu, imani shartun liqabuli al-amal, Ndiyo sharti ambayo amali itakubaliwa kwa sababu iko kwenye imani. Washirku, na kinyume chake ni ushirikina. Kama imani ya tauhidi hana, ni mushrik. Sasa shirki ni shartun, ni sharti mojawapo, au ni mahbatun, ni kitendo au ni fekta ya kutupa lil amali, amali ya mtu. Kama mtu mshirikina, amali yake inakuwa imepotea bure. Mengi wanafanya washirikina mazuri, tena wanapendwa na watu, wanakuwa ni watu wa msaada kabisa, wenye kutegemewa, lakini kwa sababu ya kukosa imani sahihi mioyoni mwao, matendo yao yanakuwa yamekosa dhamana ya kulipiwa malipo ya kiakhira. Watapata maslahi ya duniani iwe ndiyo basi. Baada ya kumaliza raha zao zote za dunia, wanakokwenda tena ni maafa matupu, ni kuangamia. Mwenyezi Mungu atustiri, atusaidie, lakini tunaishi kwenye mitihani migumu. Thumma khawafahum taala, halafu Mwenyezi Mungu akawahofisha, Mwenyezi Mungu mtukufu akawahofisha hawa watu wenye dasturi ya kufanya shirki, watu makafiri. Akibata al-kufri, kawahofisha matokeo ya ukafiri kuwa sio mazuri. Leo wanafurahi sana duniani, wana raha sana ya maisha, their lifestyle is attractive, lakini anawatahadharisha Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza raha zao zote za hapa, basi kinachotokezea hakitowafurahisha tena. Wanacheka kidogo leo, lakini watakuja kulia sana kesho. Falyadhaku qalilan waliyabku kathira jazaan bima kanu ya'malun. Wacha leo wacheke kidogo, wafurahike kidogo, lakini watakuja kulia sana huko waendako, kama ni malipo ya yale matendo yao waliokuwa wanayafanya. Faqala taala, akasema Mwenyezi Mungu katika kuwahofisha watu wenye itikadi mbaya, watu makafiri, afalam yasiru fil ardi, hivi hawa watu wanaopenda kustarehe katika dunia yao wakayatenda mambo yao kinyume cha utaratibu wa Mola wao, hawatembei hapa ardhini? Wallahi wanatembea sana, maana makafiri ndo wanaopenda raha na kutembea nako kuna raha yake. Tunasikia kuna sekta za utalii bwana, watu wanatalii sana, wanakwenda huku na kule, wakapita mahala mwenye kumbukumbu za kihistoria wakaangalia, lakini bado akili zao hazifanyi kazi. Afalam yasiru fil ardi, hivi hawa watu hawatembei katika ardhi? Fayanzuru, kutembea kwao wakafanya uchunguzi, wakaangalia uchunguzi wa kufanya utafiti, wakapata mazingatio na mawaidha. Waangalie kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, mwisho wa makafiri kama wao ulikuwaje? Hebu na wasome kwa wenzao waliotangulia. Yeye akijiona tajiri sana, na asome historia ya watu matajiri kama yeye huko nyuma, ambao waliishi na utajiri wao, lakini maadamu hawakuwa na dini waliondoka katika dunia, kuondoka kuliko kubaya. Yeye kama ni mfalme mwenye pawa, na asome historia za wafalme waliokuwa na pawa kabla yake, vipi waliondoka katika madaraka yao katika njia. Wengine wameondoka katika madaraka bila ya vita, wameondoka tu kienyeji yenyeji, na madaraka yakachukuliwa na watu wengine. Kama wao ni watu wenye elimu, wasomi sana, hawatembei katika ardhi wakaangalia athari ya wasomi waliopita kabla yao, wakafanya walioyafanya, halafu matokeo yake wameondoka kiajabu ajabu bila ya ridhaa ya Mola wao. Yani wameondoka, Mungu hayuko radhi nao, na wao hawatoridhishwa na matokeo watakayoyakuta, ijapokuwa wameyatayarisha wenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kawatahadharisha watu wenye akili, hii kutembea isiwe kutembea tu kiasi mtu kupata enjoyment, lakini aangalie na matokeo ya watu walioishi kabla yake yeye, vipi mwisho wao ulikuwa. Kuna mtu alibakia milele kwa sababu ya mali yake, au alikaa muda mrefu zaidi ya alivyopangiwa kutokana na cheo chake na ulinzi aliyokuwa nao, au alikuwa ni mtu mwenye hadhi zaidi kwa sababu ya elimu yake. Vipi ilikuwa mwisho wa watu waliokufuru kabla wanaokufuru leo? Watu hawawezi kusoma vitu kama hivi. Ai, maana ya aya ni kwamba afalam yusafiru haulai, hivi hawa watu wanaopingana na dini leo hivi sasa walio hai hawasafiri? Afalam yusafiru haulai, hawa makafiri waliopo sasa hivi hawasafiri makafiri hawa? Liyarau, katika kusafiri kwao wapite wakaangalia, ili waone ma halla biman sabakahum, yaliyowathibitikia watu waliopita kabla yao, waliokuwa na itikadi kama walizonazo wao. Hawaangalii, hawatembei wakasoma kwa kuangalia athari ya waliotangulia kabla yao.
Minal umami taghia, katika umma zilizokuwa jeuri na kupindukia mipaka. Kaadin, kama taifa la Adi. Wakijivuna watu leo kwa sababu ya ukubwa wa madaraka, kwa sababu ya ukubwa wa jeshi, kwa sababu ya ustawi wa uchumi, kwa sababu ya wingi au population ya mataifa yao na vinginevyo vyote watakavyojisifia. Waangalie mataifa yaliyokuwa na sifa kama hizi huko zamani. Kulikuwa na mataifa super powers kama ambavyo leo wapo super powers. Kulikuwa na watu wenye maendeleo makubwa ya kiuchumi kama ambavyo leo kuna mataifa yenye maendeleo makubwa ya kiuchumi. Kulikuwa na watu ambao mataifa yao yana population kubwa, yana watu wengi kama ambavyo leo watu hujivuna kwa wingi wa watu wao. Sema sisi tuko wengi, hakuna atakayetushughulisha. Sasa yote yale waliokuwa nayo, wingi wa watu, ubora wa majeshi, wingi wa silaha, uchumi mzuri, vyote havikusaidia. Mwenyezi Mungu alipowaadhibu, adhabu yake ilipokuja haikupata kinga, kwamba adhabu ya Mungu haiwezi kupata kinga inayosababishwa au inayotengenezwa na watu. Watu wameangamizwa kwa upepo, akina Adi hao. Wa Thamud, na watu wa taifa la Thamud, na wao kwa zama zao walikuwa ni super power, dola kubwa yenye nguvu ya kiuchumi, kijeshi, kiutawala na kila kitu, lakini imeangamia bila ya vita. Vita kapigana Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa qaumi Lutin, na kama watu wa taifa la Luti, na wao wameangamizwa pamoja na kujiimarisha walikojiimarisha. Wa ghairihim, na mataifa mengine ambayo sio hayo, yanayojulikanwa na yasiyojulikanwa, yaliyosimuliwa kama haya na mengine hayajasimuliwa, lakini watu wamepita duniani wakastarehe kadiri walivyostarehe, wakayatenda walioyatenda, wakaonyesha uwezo wao wa kitaalamu, lakini walipoamuliwa kuadhibiwa haikupatikana msaada wowote uliotengenezwa na elimu zao. Watu wa taifa la Ad walikuwa ni wataalamu wa majengo, wajenzi wazuri sana, na walikuwa na taaluma nyingine nyingi zilizokuwa zimeleta maendeleo ya taifa lao kwa wakati wao. Lakini walipoangamizwa kwa upepo, wataalamu wao hawakuweza kubuni kitu cha kucreate resistance dhidi ya adhabu aliyohukumu Mwenyezi Mungu. Na wote wengineo mpaka Firauni kadhalika alikuwa na pawa kiasi, lakini alipopangiwa mtego, hata mtego mdogo pia wa akili ya kibinadamu hakuweza kuutegua. Firauni ndo anashangaza zaidi, maana yeye mzembe kuliko wote. Firauni alikuwa na taifa kubwa, alikuwa na taifa lenye watu wengi, uchumi wa taifa lake ulikuwa mkubwa, jeshi lake lilikuwa madhubuti, tena alikuwa na system ya utawala haijapatapo kuonekanwa kwa karibu kwenye mataifa yaliyomtangulia. Alikuwa mbunifu mzuri sana huyu wa system ya utawala. Mambo yake mengi yamerithiwa na yanatumiwa mpaka leo, Firaun. Lakini naye kategwa kwa mtego, angalau akili yake ya kibinadamu ingeweza kuuona. Kategwa kwa maji na akenda akajiingiza mwenyewe na akili zote alizonazo, pamoja na kujiita yeye Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewapa tahadhari makafiri wa kileo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo mkubwa, na anapoamua kufanya lake hakuna yoyote anayekuwa na uwezo wa kuweza kudhibiti hukumu iliyotolewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaambiwa makafiri wa kileo, afalam yusafiru haulai, hivi hawa waliopolewa hawasafiri? Liyarau, ili waone, ma halla biman sabaqahum, yaliyowathibitikia waliotangulia kabla yao. Wanakuta watu athari ya miji ya watu wa zamani iliyokuwa imestawishwa vizuri, lakini sasa hivi ndio imebakia vihame tu, watu wanavizungumza kihistoria tu. Minal umami taghiyati, katika umma zilizochupa mipaka mno, zikafanya jeuri sana duniani hapa, zikawapinga mitume na zikaifuta dini kabisa. Kaadin, kama taifa la Adi, wa Thamud na Thamud, wa qaumi Lutin na watu wa Luti, wa ghairihim, na wengineo waliokuwa sio hao, minal mujrimin, katika watu walioishi kimakosa. Watembee waliopo leo katika athari za miji ya mataifa hayo, kaifa kana maaluhum, ili wasome mwisho wao wa jeuri yao ulifikia wapi. Nguvu zao walizokuwa nazo zote za kiutawala, za kijeshi, za kiuchumi ziliwapelekea wapi? Mwenyezi Mungu kawaangamiza. Wako katika maisha ya barzakhi sasa hivi, kwenye adhabu ndogo ndogo ya barzakhi, wanasubiri hisabu na malipo, na baada ya hapo wanakwenda motoni moja kwa moja. Ustawi wa mataifa yao hauwezi kuwa kielelezo cha mafanikio wala kinga ya kuwaweza wao kujikomboa, kujinasua. Hawana uwezo wa kupambana na Mwenyezi Mungu pamoja na ustawi wa mataifa waliokuwa nayo. Wamadha hala bihim, watembee humo waliopo leo, wasome lipi lililowahalalikia watu wa zamani, minal adhabi, katika adhabu. Wameadhibiwa pamoja na ustawi waliokuwa nao, lakini wameadhibiwa. Sasa nyinyi ndo mtashinda? Nyinyi mshapata mbinu ambayo wao waliikosa. Mnao uwezo wa kumkimbia Mwenyezi Mungu au kumpindua mkamuondoa madarakani au kubadilisha maamuzi yake mkapanga mnavyotaka nyie? Hamna uwezo. Salimuni amri, mutii maagizo ya Mungu, sharti muiheshimu dini. Fa inna athara diyarahum, hakika ya athari ya miji ya watu hawa wa zamani, tunabiu an akhbarihim, kama watu watapita waangalie athari ya miji yao, ile miji yenyewe athari yake inasimulia habari za watu waliokuwepo katika miji hiyo. Kwa hiyo wewe tembea vihameni mwa watu wa zamani, uambiwe tu hili jumba bwana lilikuwa la tajiri fulani bin fulani, alikuwa akaishi hapa. Alafu uangalie hilo jumba lilivyo leo, miti ya namna mbalimbali imeshaota kwenye kuta za nyumba hiyo. Ilikuwa ni nyumba ya fahari, ina ulinzi hapo, na mwenyewe bwana mkubwa mwenye kujipenda anaishi. Leo pamebakia kihame, hakai tam. Kwa hiyo yote hayo, picha utakayoipata hapo inaweza ikakupa angalau kwa muhtasari habari ya mabadiliko anayoyafanya Mwenyezi Mungu. Leo kumpa mtu cheo, kesho akamuondolea. Leo kumpa mtu fedha na mali, kesho akawa kaikosa. Leo mtu kuwa yuko hai, kesho akaitwa marehemu, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo leo pana dunia, dunia itatoweka na yatakuja mabadiliko mengine. Lazima muelewe hivyo. Mwenyezi Mungu aliwaangamizilia mbali. Ai, maana ya kusema hivi, ahlakahumullahu, Allah aliwahilikisha, kawaangamiza. Wastasala kullun, akamaliza kila kitu, ma yakhsihim, kilichokuwa kimewapa wao uimara, sifa, min malin wa banin, katika mali, watoto, wa matain, na vitu vya mapambo na anasa. Mtu hujivuna kwa sababu ana watoto, tena watoto wake wasomi, wana uwezo wa kufanya chochote. Watoto wenyewe na wao wanakabiliwa na kuangamia. Mtu hujivuna kwa mali na vinginevyo vilivyoambatana na mali, kumbe mali yenyewe itarithiwa. Mtu hujivuna kwa cheo na majeshi yake aliyoyapanga vizuri, yana elimu ya kutosha na silaha za kisasa, kumbe kuna siku majeshi yake yatakuwa hayafanyi kazi wala hana uhusiano nayo. Basi tu shughuli, mtu hujipa shughuli, akajifanya jeuri, akaikataa dini, halali akaiharamisha na haramu akaihalalisha kama anayaweza vile. Lakini matokeo yake Mwenyezi Mungu watu kama hawa anasema huwaangamiza. Damara Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu aliwaangamizilia mbali makafiri wa zamani. Walilkafirina amthaluha, na kama maangamizi yaliyofanywa kwa watu wa zamani, na makafiri wa leo watafanyiwa kwa mfano huo huo, na wao itafika siku yao wataondoka tu. Wa idha huwa anqadhun mutarakimatun wa idhahum tahta hadhihi alanqadhu, miji walioijenga na kuimarisha vizuri, matokeo yake imekuwa ni vihame tu vilivyoporomokeana wenyewe kwa wenyewe. Na hivi hivi walivyo leo watu na majumba yao ya fahari, basi yatakuja kuporomoka haya, ibakie hadithi kwa watakaokuja baadaye mpaka ulimwengu utamalizika. Wadammara alaihim, Mwenyezi Mungu aliwateketeza watu wa zamani pamoja na ustawi waliokuwa nao. Wadammara alaihim, neno alilotumia Mwenyezi Mungu la kusema dammara alaihim, dammara alaihim ablaghu, ni lugha inayofikisha upeo wa juu zaidi wa kufahamu kilichokusudiwa kuelezewa, min dammarahum, kuliko Mwenyezi Mungu angelisema dammarahum. Angelisema dammarahum ingelikuwa na maana hiyo hiyo kwa Kiswahili, kawaangamizilia mbali Mwenyezi Mungu. Wa dammara alaihim, dammarahum na dammara alaihim ina maana tofauti, ijapokuwa kwa Kiswahili tutaitafsiri Mwenyezi Mungu kawaangamizilia mbali, lakini aliposema dammara alaihim, hii ina maana kubwa zaidi, ina upeo wa juu zaidi min dammarahum, kuliko angelisema dammarahum. Lianna maanaha, kwa sababu maana yake aliposema Mwenyezi Mungu dammara alaihim, kawaangamizilia mbali, kwa kusema alaihim ahlakahum, kakusudia kusema kawaangamiza wao watu, ma amwalihim, pamoja na mali zao, wadaurihim, na miji yao, wa auladihim, na watoto wao, wa atbaqa alaihim, akafungamanisha vyote alhalak, katika kuangamia.
Vyote vikaangamia. Wewe unafikiria maangamizi yaliyofanywa katika wakati wa kwanza, the first universal destruction, wakati wa Nabii Nuhu, watu walikuwa wameendelea, watu walikuwa wanathamini sana mali, watu walikuwa wana taaluma mpaka ya anga za juu wakati huo. Na ndio maana mtume wao akawapigia mifano mpaka ya outer space, kwamba Mungu kakuumbieni jua, nyota, mwezi na hivi na hivi, mambo ya kilimo, akawapa taaluma ya hali ya juu. Vile ni vielelezo vya kuonyesha knowledge ya watu wake. Alikuwa anasema nao kwa mambo wanayoyajua. Kwa hiyo watu waliokuwa na taaluma kama wale, watu waliokuwa wamepiga hatua ya maendeleo kama waliokuwa nayo kwa wakati ule, halafu Mwenyezi Mungu adhabu waliokuja kuwapa, wewe unafikiria patabakia kitu? Alipokuja kusema Mwenyezi Mungu, fafatahna abwaba samai, tuliifungua milango ya juu mbinguni, bimain munhamirin, kwa maji yanayomwagika bila ya utaratibu wa kawaida, sio kama mvua zilizozoeleka, yanamwagika tu kwa fujo. Wafajarna al-ardha uyunan, tukaifungua na ardhi itoe maji kwenye chemchem, kila pahala panabubujika maji. Faltaqa almau, yakakutana maji yanayomwagika kutoka juu na yanayofumuka kutoka chini, ala amrin qad qudira, kwenye jambo ambalo lilipangwa vizuri na likaja kwa kufuata mpango uliowekwa. Maji mfululizo kwa muda mrefu, juu yanamwagika mtawalio na chini yanakuja zake. Sasa pale maendeleo gani unafikiri yanaweza yakabakia? Hakubakia mwanamme wala mwanamke, tajiri wala fakiri, nyumba wala kibanda, wala chochote cha maendeleo walichokiweka, hata kumbukumbu za maandishi zimeteketea. Kwa maana hiyo, ile taaluma iliyokuwa iko kwenye maandishi pia nayo ilikuwa imepotea. Ile ndo maana ya Mwenyezi Mungu kusema dammara alaihim, kawaangamiza wao jumla jumla na vyote walivyokuwa wanajivunia. Akabakia Nuhu na waliokuwemo kwenye safina, wakaanza tena kuzaliana na kuanzisha ustaarabu mpya wa maisha aliyoutaka Mwenyezi Mungu. Discipline ya dini ikawepo kwa muda mrefu. Baada ya hapo, baada ya miaka mingi tena, ndo uharibifu ukastawishwa tena upya, mpaka likaja likatokezea janga jingine la kimataifa kwa kuangamizwa taifa kubwa la Adi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wote hao wanasema watu wa Nuhu, watu wa Adi, watu wa Thamudi na wengineo, kawaangamiza jumla jumla mpaka na athari ya vitu walivyotengeneza, walivyojenga na kuimarisha. Ndio maana ya kusema dammara Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu kawaangamiza wao na vitu vyao. Atbaka alaihimul halaku, yale maangamizo yamewagubika jumla jumla, itbaqan, wao na vitu vyao vikachanganywa pamoja. Falam yabqa shay'un, hapakubakia chochote, illa shamalahu damar, isipokuwa kilijumuishwa katika kuangamia. Mwenyezi Mungu ndo anavyoongea, hatishi, anasema kweli, na haya anayosema si hadithi za kupanga, ni matukio yaliyokwisha tokea. Wanaambiwa waliopo sasa wajifunze kutokana na wenzao waliopita zamani. Anayefahamu atafahamu, asiyefahamu tunaendelea mbele. Walilkafirina amthaluha, na kwa ajili ya makafiri waliopo sasa wanaopingana na dini wakawadhalilishana watu kwa sababu ya dini yao, na wao wamekabiliwa na mfano huo huo. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kibwagizo hichi kwenye aya hii, waangalie wenzao waliopita nyuma, vipi mwisho wao ulikuwa. Sasa kama watapata chochote cha kujifunza, waelewe na hili nalo. Walilkafirina, pameshaandaliwa kwa ajili ya makafiri hawa wa sasa, amthaluha, mfano huo huo. Suna ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo, huwezi kuikuta ikawa na mabadiliko. Ai, maana yake walikufari Maka, na pameshaandaliwa kwa ajili ya makafiri wanaopinga Muhammadi na dini yake, makafiri wa Maka, amthalu tilka alaqiba, mwisho kama huo uliowapata hao majabari wa zamani. Alwakhima waladhabi almudammar, mwisho mbaya wa kufedhehesha na adhabu itakayoteketeza kila kitu chao. Kwa hiyo athari ya washirikina imeondoka baada ya wenyewe kuondoka. Masanamu yao, majina ya waungu wao yamebakia katika vitabu vya kisasa kihistoria tu, lakini hakuna tena mila yao waliopigana vita kwa kuilinda. Mwenyezi Mungu kateketeza kila kitu. Kwa hiyo waliopo sasa wasome kutokana na matokeo yaliyowasibu wenzao wenye idea kama zao, itikadi kama zao, mifumo ya utawala kama yao inayopingana na mfumo wa Mwenyezi Mungu na itikadi ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo yatakavyowapata.
kama yalivyowapata hao waliopita kabla yao. Dhalika, Mwenyezi Mungu katika sura hii analirudia neno hili mara kwa mara, kila akitoa somo anarudia expression kama hii. Dhalika, Mwenyezi Mungu kahukumu hivyo, bi anna Allaha maula alladhina amanu. Kahukumu hivyo vipi? Kuangamizilia mbali makafiri na akawanusuru waumini japokuwa wachache, kama alivyofanya hizo zama za zamani walipoteketezwa watu wa Nuhu. Nuhu mwenyewe na watu wake waumini kidogo wasiofika 100 wameokolewa. Walipoangamizwa taifa la Adi, ina maana ni karibu ulimwengu wote uliangamia, ila waliosalimika ni Hudi mwenyewe na watu waliomwamini. Walipoangamizwa Thamud, utaratibu ndio huo huo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa sababu dhalika, huwa anafanya hivyo bi anna Allaha maula alladhina amanu. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni msimamiaji wa mambo ya watu waliomwamini. Walioamini Mungu, Mungu ndo mtawaliaji wa mambo yao. Anahifadhi amali zao, atatimiza ahadi zake kwao, kwa sababu yeye ndiye msimamizi wa mambo yao. Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu. Haya yote yanatokea, hawakuangamizwa wakakosa nusra na hawa wakanusuriwa. Bi anna Allaha maula alladhina amanu, ni kwa sababu Allah ni msimamiaji wa mambo ya watu walioamini. Ai huwa waliyuhum wa nasiruhum, Mwenyezi Mungu ndiyo msimamiaji wao na ndiye mwenye kuwapa nusra, mwenye kuwanusuru. Waumini wanategemea nusra ya Mungu tu, lakini wakaitazama dunia na watu wake, uwezo wao unakuwa mdogo. Kuna watu wana nyuklia na kila inaposikika tu inataka kuanzishwa, wanakwenda haturuhusu jambo hili. Unaona, wawe nayo wao tu. Halafu hao kila la dini wanaliita kwa jina baya kabisa duniani ili lichukiwe dunia nzima, ugaidi huo hivi na hivi. Kwa hiyo waumini mahala popote, zama zote, kama si msaada wa Mungu hawawezi kupata nusura. Maadui zao huwa wanajiimarisha vizuri na wamejipanga kwenye safu zao vyema, wanakubaliana kwenye maamuzi yao, ila waumini wanachotegemea ni msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema huyatenda haya ya kuwaangamiza makafiri wenye nguvu, akawanusuru waumini dhaifu. Bi anna Allaha maula alladhina amanu, ni kwa sababu Allah yeye ndo anayetegemewa na waumini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Huwa waliyuhum, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo msimamiaji wa mambo yao waumini. Wanasiruhum, na yeye ndiye anayewapa nusra waumini. Wa anna alkafirin, na Mwenyezi Mungu huangamiza makafiri kama alivyowaangamiza hao, kwa sababu wa anna alkafirin, hakika ya hawa makafiri, la maula lahum, hawana msimamiaji wa mambo yao. Msimamiaji wa Marekani ni Marekani mwenyewe, na msimamiaji wa mambo ya nchi zinazoshabikia Marekani ndo atakuwa Marekani. Je, akiangamizwa Marekani atasaidiwa na nani? Hamna. Kwa hiyo yalipoangamizwa mataifa makubwa haya yalikuwa yanawafadhili na watu wengine wapinzani wadogo wadogo. Kwa hiyo yalipoangamia mataifa makubwa, ule upinzani ukawa umedhoofika moja kwa moja. Bi anna alkafirina la maula lahum, kwa sababu makafiri hawana mdhamini. Hakuna yoyote katika ulimwengu huu anayeweza kulizuia la Mungu. Kwa hiyo anapoamua Mwenyezi Mungu kuwanusuru walio dhaifu akawaangamiza walio na nguvu, hana mpinzani kwenye maamuzi yake. Ai, maana yake la nasira lahum wala muina wala mughitha, makafiri hawana wa kuwanusuru wala hawana msaidizi wala hawana muokozi. Watu walihama miji yao ya New Orleans na miji mingine ya jirani, wakatishiwa tu, wakahamisha watu wasiopungua milioni, halafu wala hapakwenda maafa yoyote. Sijui tena kama watarudi karibuni, bado wataendelea kuogopa. Ndivyo Mungu anavyofanya. Anazo adhabu nyingi, ana majeshi mengi, na uwezo wake mkubwa hauwezi kupata upinzani katika mahala popote kwenye dunia hii. Thumma bayyana taala, halafu akabainisha Mwenyezi Mungu mtukufu maalu kullin min alfariqaini, matokeo ya mwisho ya kila moja kati ya haya makundi mawili. Hawa watakaokuwa waumini wana matokeo gani katika maisha yajayo, na hawa wanao itikadi ya ukafiri tu kupinga dini ya Mwenyezi Mungu wana matokeo gani katika maisha yajayo? Aya zinazofuata Mwenyezi Mungu anatupa matokeo ya kila mwenye itikadi yake yatakuwaje, results. Almu'minina walkafirin, waumini na makafiri, nini kitakachowatokezea katika maisha yajayo, fil akhirati, katika akhira.
Faqal, akasema Mwenyezi Mungu, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mwenyezi Mungu kaahidi hivi na ndivyo atakavyotekeleza ahadi yake. Inna Allaha, hakika ya Allah, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza watu walioamini, ile imani anayoitambua yeye, sikuamini tu peke yake, waamilu salihati, wameamini imani zao, itikadi zao za moyoni, na athari ya imani yao ikatokeza katika utendaji wao, wakatenda na matendo mema yale yaliyoagizwa. Maana si muumini ambaye kaagizwa jambo halafu atekelezi, kakatazwa jambo halafu anatenda kama alivyokatazwa, huyu siye. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, Allah atawaingiza watu walioamini, waamilu salihati, na wakawajibika kwa kuyatenda yale mema. Anawaingiza jannatin, kwenye pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inayopita chini yake mito ya namna mbalimbali. Mbele kwenye sura hii itafafanuliwa hiyo pepo yenyewe na jinsi ilivyo na mito. Ai, maana ya Mwenyezi Mungu kusema hivi, anakusudia kutupa ujumbe huu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yudkhilul mu'minina, atawaingiza waumini, jannati naimi, kwenye pepo yenye neema nyingi, allati, pepo ambayo fiha ma la ainun ra'at, ndani ya pepo hiyo kuna mambo ambayo hakuna jicho lililopata kuyaona kwa sasa, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kusimuliwa habari zake kwa sasa, wala khatara ala qalbi basharin, wala mambo yaliyoko huko peponi hayazingatiki kwenye moyo wa mwanadamu yoyote kwa sasa. Pana maneno hapa mtu anaweza akatia ufundi wake akahoji akasema, si tunasimuliwa hivi, pepo ina wanawake, ina mashamba, ina nini, halafu hapa mbona anasema hakuna sikio lililosikia na sio ndo tushasikia? Unafahamu eh? Maana maneno ndo maneno, na watu kwenye lugha zao werevu wa kufahamu maana ya maneno. Pepo inayo mambo mengi, pia katika pepo muna mambo ambayo la ainun ra'at, hakuna jicho lililopata kuyaona mambo ya peponi. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia tu kuna wanawake ukiwaona utadhania kama lulu, kuna masofa kitambaa chake cha ndani ni bitana yake ni hariri nzito, kuna miti yenye matunda ilozaa chini chini. Haya mambo unasimuliwa, masikio yako yanasikia ukisimuliwa, moyo wako unaweza kufanya imagination kwa sababu macho yalishawahi kuona hiyo mifano iliyopigwa. Mmenifahamu vizuri eh? Ukiambiwa habari ya mti unaozaa matunda mpaka chini chini, duniani ushawahi kuona mti mfupi unaozaa mpaka chini chini au bado hujapata kuona eh? Kama unaambiwa kuna mwanamke mzuri unakaribia ujione ukimwangalia kwenye ngozi yake, duniani pana wanawake warembo wanajitia lotion mpaka ngozi yake ikaweza kuweka image ya kilichopita karibu. Unamtizama jichoni, unajiona jichoni. Hujapata kuona? Hujapata kuona bado, wamo basi. Kwa hiyo yako mambo peponi yamepigiwa mifano ya mtu ambaye macho yake hiyo mifano imeshaona, masikio yake yanaweza kusikia, na moyo wake unaweza kuzingatia kwa kufanya taswira kwa mujibu wa mifano iliyopigwa. Lakini uhalisi wa vitu vya peponi haujapatapo kuonekanwa na jicho lolote mpaka la hao viumbe ambao wako watukufu sana, wanasifikana mpaka mbele ya Mungu. Hajaingiapo mtu peponi hata mmoja, labda kama tunavyosimuliwa kwamba mtume ndo kaenda. Kwa hiyo bado yanabaki ni mambo ya siri, value zake zitathibiti kwa watakaobahatika kwenda huko. Wataona wenyewe kwa mara ya kwanza, watasikia wenyewe kwa mara ya kwanza, na nyoyo zao zitapata kuyaweka hayo watakayoyaona kwa kuyazingatia kwa mara ya kwanza huko. Yote sasa hivi yanazungumzwa kwa lugha za mifano tu. Kwa hiyo ni vitu tu samples vya bandia, hivyo ambavyo vinapigiwa mifano ni bandia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.